Kaiza. Kuhusu mechi ya leo na Simba, Simba anaipa 99% kushinda kwa sababu ina wachezaji wazuri waliotulia, wanacheza kwa timu, wana spirit ya ushindi na ni timu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo ukilinganisha Simba na Coast ni kama bahari labda na mfereji. Kwa hiyo Simba ana uhakika mkubwa wa kushinda. Kwanza uwekezaji, ni timu yenye uwekezaji mkubwa. Pili, ni timu kubwa Afrika, ina wachezaji wakubwa, ina kocha mkubwa, uongozi wake umetulia na uko perfect. Kwa hiyo nawapa asilimia kubwa Simba kushinda.
Vipi na kujiamini zaidi?
Kujiamini kama nilivyosema kwamba ina wachezaji wazuri wenye uzoefu, timu ina spirit, uwekezaji wake na ni timu kubwa, ndio inanipa unani ndio inanipa nani ya kusema hivyo kwamba Simba atashinda.
Inaonekana umepoa, yani unaongea umepoa au unaogopa?
Mimi sijapo, watu wa Simba hatunaga kelele, mpira uchezi mdomoni, mpira ni uwanjani. Simba tunaga tantaliza nyingi, maneno kibao, mara pie pepe, hapana. Ndio maana tunaitwa wenye nchi. Wenye nchi maana yake ni watawala. Hao wengine wanaitwa wananchi kwa sababu wananchi ni watu wanaotawaliwa, wanaoelekezwa. Oya, toka mabondeni wanahama. Wenye nchi wakisema wananchi ameni kwenye mabonde wanahama. Kwa hiyo wenye nchi hatunaga kelele, ni matajiri. Ongea kidogo ndio hivyo, sio kwamba nimepoa, ndio tulivyo Simba. Yeah.
Na watu wanatamani kumuona Chasambi akicheza leo. Vipi kwa upande wako?
Kumuona nani?
Baada ya Chasambi.
Lalo Chasambi. Okay, kama refa akishwa naye atampanga kwa sababu kila kitu ni refa.
Kocha.
No kocha, kama kocha ataridhishwa naye atampanga, atacheza kwa sababu kila kocha amemwachia majukumu yote. Sisi washabiki tutapenda acheze, lakini kocha anajua mchezaji gani bora kwa mechi hiyo. Yeah.
Leo magoli mangapi leo?
Leo ni ushindi tu, hata kushinda goli moja ni ushindi tu. Ushindi.
Tena mtani kashinda goli 4. Wewe huoni kuna haja ya
Zile nne za mbeleko sasa zituhusu. Ingekuwa sio za mbeleko asingeshinda mpaka mtu apewe red card ndio ashinde. Hata ile penalty yenyewe umeona mtu kajidondosha ndio amefunga, sio kwamba eti za halali. Yeah, hata wenyewe wanajua, ndio maana haongei sana, ni za mbeleko zile.
kwa kikubwa leo ni alama 3.
Alama tatu, hata ushinde goli moja, goli mbili, cha msingi alama tatu. Yeah.
Kipindi msimu unaanza malengo kwa kutengeneza timu. Sasa hivi malengo yamebadilika, ni ubingwa, bado mnaendelea kutengeneza timu.
Kipindi sisi walikuwa wanasema wanatengeneza timu, sasa ni wachambuzi wa bongo wa mchongo. Hakuna kiongozi wa Simba ushasikia anasema tunatengeneza timu. Utatengenezaje timu? Yani Simba timu bora Afrika namba 7 kwa ubora, alafu leo useme anatengeneza timu kwenye ligi ya ndani. Hao ni wachambuzi wa michongo, kila mwaka wanasema Simba wanatengeneza timu ili kuidumaisha kuonekana Simba sio timu nini, sio timu bora. Hakuna cha kutengeneza timu. Timu kubwa hata ukitoa wachezaji 10 bado endelea kuwa bora na itashinda tu. Kwa hiyo sasa wanatengeneza timu, wachambuzi wa mchongo wanaopewa bahasha ili wanani wadidimize Simba ionekane sio timu bora yani. Hatutengenezi timu sisi.
Wewe mnataka ubingwa.
Ubingwa wa NBC tunataka, ubingwa wa shirikisho tunataka, ubingwa wa Azam. Kama marefa wa NBC Premier League watakuwa wanafuata sheria halali zote 17 za mchezo bila mbeleko kumpendelea nani. Fresh Simba hataki tubebe. Wala timu yote hataki ibebe. Wacheze yani ile watu wamesajili, wao sio wamesajili Pacome, si nani nani Dube. Chezeni sasa mpira kavu kavu bila mbeleko uone. Simba bingwa mapema tu.
Yanga watishi?
Wanatisha nini sasa? Leo siona wazee wale mechi zote washinda goli moja moja. Jana mpaka mtu apewe ndio ashinde goli ngapi? Hamna leo tu anategemea marefa anaingia mimi najua refa wetu anafanya hivyo. Mfano kama ile penalty aliyopewa jana nani ile nini ile foul aliyopewa Ledi ile mchezaji wa Pamba. Yanga Shobo alicheza faul kama ile ile akaonya kupewa kadi. Ile ana kadi ya njano kacheza faul ya kawaida bado kapewa redi. Unaona kwamba ni mbeleko hiyo.
Wewe unaamini Yanga anabeba sio uwezo wao.
Wanabeba, wana uwezo huo. Wakisema wanabeba, wewe mbona si Confederation ile mwaka juzi si tulienda mpaka final. Ile ni fluke yani inatokana, maana CAF wakipanga ubora wa timu wana ile consistency yani kwamba mwaka huu mwaka huu mwaka huu. Sasa walifuku mwaka mmoja ndio wanashikana. Ile ni fluke tulitokea. Alafu wao Yanga wakicheza mechi za kimataifa wanauma meno, yani kufia uwanjani, sio kama ni timu bora, wanauma meno. Unaona? Ndio hivyo, sio kama ni timu bora wanatisha, wanauma meno. Hamna timu pale.
Na mchezaji gani wa Simba ambaye anakuvutia mpaka muda huu?
Wachezaji wote Simba wote, hata ambao wanakaa benchi wote wako super yani. Ndio maana mchezaji wote akitoka Simba hata kama yuko benchi akienda Yanga Anakuwa huru. Simuona Baleke Simba tumemtupa kule Karuru. Yaani mchezaji wote akitoka Simba, hata Mkude Simba sasa alikuwa anashika jezi za wachezaji. Sasa hivi ni huyu anacheza. Mchezaji wote wa Simba ambaye yuko benchi hajawahi kugusa nyasi, akienda Yanga ni huru.
Na vipi kuhusiana na kocha Fadlu, mmempokeaje kwa upande wako wewe?
Kocha yuko vizuri sana. Kocha yuko ni kocha wa mpira, anaonekana ana spirit, anapenda kazi yake, ana hamasa, anajua kufundisha. Kocha mzuri, tumpe muda atafanya vizuri sana.
Unaamini atairudisha ile Simba ya kwa Mkapa atakimu?
Simba hajapotea. Imepotea vipi tu mwaka jana imekuwa namba 3 na namba 3 wenyewe mchongo. Yanga akicheza na Azam wanawachaki sana timu yao, ndio wana wakazie Simba, fanyeni marefu, aenda wamepangiwa, fanyeni hivi. Yaani ile wametokea mwaka jana, ukichukua marefa kutoka nje ya FIFA ambao sio wa Tanzania, warudie ligi nzima, mechi za Simba Yanga na mechi zingine zote za ligi kuu, Yanga hata namba 10 hapati, anakuwa wa mwisho.
Okay, msimu uliopita mlikuwa mnamlaumu kiongozi wenu Mangungu kwamba nyuma usajili.
Hakuna kiongozi wa Simba ambaye ana kiti anaweza kumlaumu Mangungu, au ni utopora anakuwa amepandikizwa kumlaumu Mangungu. Mangungu anakosa gani? Amefanya nini kibao kwamba mlaumu? Wachezaji wote waliokuwa pale wote ni wazuri. Au tutamlaumu vipi Mangungu? Hao ni watu wa utoporo ndio wanakuwa na mlaumu, wanajifanya Simba. Ushaona kwenye mitandao wanavaa jezi za Simba. Oh, mimi Simba eh. Wewe je, kuona mshabiki wa nani, mshabiki wa Simba wote anavaa jezi Yanga kwamba mimi Yanga? Wale ndio utoporo kila saa wanavaa jezi za Simba kujifanya Simba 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 kama akina Nabii Meja, baadaye wanajifanya oh, mimi nilikuwa Simba nimerudi. Shamwona mtu wa Simba wote anavaa jezi ya Yanga eti mimi Simba. Wale kwa sababu Yanga anajua akiongelea Simba muda wote, kwa sababu Simba timu kubwa Afrika, nao ndio atapanda ubora. Ndio maana alifunga zile 5-1 akaweka mabango Tanzania nzima. Wakati wamepigwa 5-0, sisi hatukuweka hata bango. 5-1 mmeweka mabango. Wakijua ya mabango yakionekana tumefunga Simba goli 5 watapanda ubora kwa Afrika, lakini sio hivyo.
Na usajili wa msimu huu umeridhika nao kabisa?
100% tuko vizuri Simba. Sio usajili huu tu, miaka yote Simba hajawahi kufeli kwenye usajili. Sema figisu figisu za ligi ya Bongo, miaka yote Simba yote, hakuna mwaka ambaye Simba alishawahi kufeli kwenye usajili. Miaka yote, yani unasajili kweli kweli. Yeah.
Baada ya mechi hii ya leo ya Coast inayofuata ni dhidi ya Yanga.
Dhidi ya Yanga. Refa awe fair na achezeshe mpira inavyotakiwa, harari, asipendelee upande wote. Kama ile Arajiga zile goli 5 zile zote zile ni mbeleko. Angalia build up ya goli la pili, kakanyagwa na nini nani Kanuti na nani na Mdathiri pale mbele yake, refa akaacha Kanuti kakarakara nenda kufunga goli. Magoli yote aliangalia yote, ile penalty aliyopewa mtu kajirusha. Umeona? Kwa hata ile juzi alicheza moja mani moja bila ile. Aziki kaenda akajirusha goli. Lakini hajagusa jamaa kaenda tu kajirusha. Kwa hiyo refa apate mpira achezeshe halali. Uone kama Yanga watapata hata goli moja. Hamna timu pale, wanategemea marefa. Na utaona hiyo mechi ya kesho kutwa Yanga na Simba kama atachezesha Arajiga ni hiyo risasi. Umeona?
Nyoka Simba anashinda.
Akinyoka ile decision inavyotakiwa hakuna kumbeba mtu yote. Babu wala anapigwa hata 3-0. Hamna timu pale. Wao wanategemea marefa. Wewe angalia hata wamecheza timu nyingine. Umeona? Mchezaji wa timu nyingine akimgusa tu Yanga hata kidogo tu ni faul. Ile Yanga hata acheze vipi lafu refa anapeta ajifanya aone. Hata mkabe mtu refa, lakini Yanga akiguswa hata na upepo akisukumwa ni faul. Wewe fuatilia. Wala hamna timu, ni mbeleko mbeleko tu.
Kimalizia na mechi ya leo, naamini mnashinda refa akiwa sahihi, maana inaonekana malalamiko yako ni waamuzi.
Waamuzi ndio wanaharibu mpira. Mimi sitaki Simba tubebe wala timu yote ibebe, mpira uchezeshwe halali uone. Ana asibebe mtu yoyote. Hata sio kwamba marefari eti hawajui sema kwa sababu wala wanafanya kusudi, mtu asibebe mpira ucheze hivi uone. Wanajua vizuri, mbona akienda huko kucheza mechi za CAF wanafanya vizuri. Wana wanafanya kusudi au kama wanasema ni binadamu, mbona wanafanya na upande mmoja wa Yanga? Eh? Kwa hiyo wafanye upande mmoja kama binadamu wasikosee kwa pamba. Wale wanajua hakuna makosa binadamu, sio hawajui, wanajua vizuri, wafuate sheria zinazotakiwa, asimbebe mtu yoyote, uone mpira utakavyo. Au topora hata namba 5 hata 10 bora hawapati.
Bwana, nashukuru sana wakati wako.